Toka kwenye Peter Joseph mpaka Kidege. Hii imekaaje kaka hii?
Peter Joseph ni jina langu halisi.
Okay.
Kidege ni jina ambalo nilikuwa nataniwa utotoni. Kuna mtu nilikuwa nafananishwa naye ndo anaitwa Kidege.
Mm.
Mimi nilikuwa sipendi.
Mm. Mm.
Kwa wakati nataka nianze kufanya sanaa, nilikuwa natafuta jina liwe unique, yani liwe la kivyangu vyangu peke yangu, yani mtu akisearch nije peke yangu.
Mm.
Kwa hiyo ndo nikabidi tu nirudi kwenye lile lile la utani ambalo nilikuwa silipendi.
Okay.
Yeah.
Na wakati wanakutania Kidege kilikuwa kina maana gani? Kwa nini ulikuwa upendi? Kwa sababu kidege si ndege kidogo kidogo.
Kidege kwa kule sisi kwetu Kidege ni mtu.
Mm.
Sema sasa alikuwa mfupi lakini ni mtu mzima. Yaani alikuwa mfupi sana afu mtu mzima.
Oh, kumbe alikuwa mtu anaitwa Kidege, wakawa wanakufananisha na wewe. Okay.
Sababu nilikuwa na mimi nilikuwa mfupi.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ananitania sana, mimi nilikuwa sipendi ule utoto, lakini nilipoanza sanaa ikabidi tu nirudi kule kule.
Mm.
Yeah.
Mm. Okay. Okay. Ulitamani sana kuja Dar, lakini ulikuwa una sababu yoyote ya kukufanya wewe uje Dar. Wakati unafikiria kuja Dar, pointi yako ya msingi ilikuwa ni sanaa, si ndio?
Sanaa. Yeah.
Lakini ilivyotokea form 4 pale ukasema hii ndo nafasi yenyewe ya kuja Dar. Kwa nini tulitumia njia ya shule kuja Dar? Kwa nini tusingewaambia wazazi kwamba mimi naenda Dar kufanya sanaa?
Mzazi nilimwambia. Mimi nilimwambia bi mkubwa.
Mm.
Bi mkubwa wangu mimi alikuwa anajua kabisa kwamba anapenda, na nishaje kumwambia kwamba mimi bi mkubwa siku moja utakuja unione kwenye TV na perform hapo Cheka Tu. Kwa sababu mimi yani kwa Pogo napenda sana nikiona vile watu Cheka Tu wana perform.
Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa napenda. Kwa hiyo mama nilimwambiaga, alikuwa anajua.
Mm.
Sema ilikuwa ni ngumu sana kumwambia kwamba agaramikie kila kitu ili mimi nije kufanya sanaa.
Mm.
Ilikuwa ni ngumu kuamini kama sanaa siku moja labda inaweza ikaja ikanilipa ikawa ina manufaa kwangu.
Okay.
Kwa hiyo ikanilazimu mimi baada ya kuona naweza nikaenda chuo ili nifanikisha jambo langu la sanaa, ndipo ikabidi sasa nitumie njia ya chuo ili nije kufanya sanaa.
Mm. Okay. Okay. Kwa hiyo matokeo yalivyotoka ya form 4 vile na inavyosemekana ulichaguliwa, zilikuja posti za mikoa tofauti na Dar, lakini ukaforce hadi ukapata ya Dar. Hebu tupe ile situation ya wewe hadi ukaona bwana huku sio, huku ndo ndipo.
Yeah, ukimaliza kuna level ukimaliza kama form 4 au form 6 kuna vyuo vinatuma maombi kwako.
Mm. Mm.
Ukikubali unaenda kusoma kwao, lakini pia na wewe mwenyewe unakuwa una advantage ya kuomba chuo ambacho unakitaka.
Mm.
Na hicho chuo unachokiomba wewe kunakuwa kuna advantage wakubali au wakatae.
Ukatae, okay.
Ya kwa hiyo mimi nilivyochaguliwa labda mikoa mingine tofauti na Dar, ilikuwa ngumu kwenda kule kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye naamini kabisa kwamba nikifanya vitu kwa mkoa mwingine tofauti na Dar afu ni sanaa, itakuwa mimi ngumu sana kutoboa na kuonekana.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu gani niliamini? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa naamini kwamba Dar, yani kwa sababu anaita jiji la biashara, niliamini kwamba nikija nikifanya sanaa huku kuna media nyingi, yani kuna connection nyingi, yani kuna watu wengi wa sanaa wanafanyia huku.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilinilazimisha mimi nianze kufikiria kwamba hii sehemu ya kutobolea sanaa ni Dar. Japokuwa nilikuwa nina uwezo wa kufanyia kule kule, lakini nilikuwa kuna mfano naangalia kuna wasanii loko wa kule kwetu wanabakiji kujulikana mule mule, wana perform kwenye harusi.
Mm.
Sasa mimi kila kitu nilikuwa sitaki. Yaani mimi nilikuwa sitaki eti nionekane ni wa mule mule tu kwamba huyu na yeye gani msanii hapa kwetu.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna makundi ya kuigiza mengi, sijui labda rais akija, haya Katavi.
Mm. Kigoma hiyo?
Yeah.
Katavi, okay. Mm.
Sijui rais akija watu wana perform. Mimi kwa hiyo nikaona mimi sitaki kuwa kama hawa.
Mm.
Mimi nataka niwe kote, yani sitaki niendelee eti nijulikane tu kwetu afu basi tumalize.
Okay.
Hapana. Kwa hiyo ikanibidi sana ni force nijuavyo mimi nije Dar. Kwa hiyo mimi nili apply vyuo kama vitano Dar peke yake.
Mm.
Yeah.
Ilivyotokea posti kwamba bwana Dar umekubaliwa unaenda Dar, shangwe lake lilikuwaje?
Shangwe lilikuwa, ile shangwe lilikuwa kubwa kichizi. Kwa sababu gani?
Ah.
Kwa sababu before ya kukubali, nakumbuka nilikuwa nimeshakadi na bi mkubwa nikamwambia force kwa ndugu yoyote mimi nije Dar before ya kuhata kuapply vyuo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu wamepanga wengi sana, wanasema hamna pa kukaa nini.
Mm.
Kwa hiyo ilivyokuja nafasi ya kukaa Dar, na atakayezingatia mimi kukaa Dar na kuishi Dar ni anayenisomesha. Kwa hiyo shangwe lilikuwa kubwa kwamba sasa hapa imetiki.
Mm.
Kwa sababu na mimi wakati na apply nilikuwa nimemwambia Dar, yani mimi nilikuwa kila nikikaa, sijui chukua kuna chuo fulani kwa sababu vyuo alikuwa anaweza kumpigia pia hata mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Hapa amechaguliwa. Kwa hiyo mama akiniambia labda timu kuna chuo kipo Musoma amekuchagua, anamwambia achana nacho.
Mm.
Sisi tunatakiwa twende Dar.
Okay.
Yeah.
Mm.
Na form 4 umepata alama nzuri kabisa, eh?
Sio nzuri sana.
Mm.
Ila tu mimi nachojua mimi ni genius.
Okay.
Mimi form 4 sijasoma.
Oh.
Yeah, mimi form 4 sijasoma.
Mm. Hujasoma form 6 na form 5 au form 4 hujasoma?
Sijasoma kuanzia form 4.
Sasa uliwezaje kwenda chuo? Unajua unanichanganya, uliwezaje kwenda chuo?
Nikisema sijasoma form 4, mimi form 4 nimefanya tu mtihani.
Kweli?
Yeah, yaani namaanisha mimi nishage kuwa mtukutu sana. Yaani nishakuwa mtukutu ule usalama vile wa kuigiliza sijui wa kunini.
Oh. Mm, mm,
Kwa hiyo ilinikosti, mimi nilifukuzwa shule mwezi wa pili wakati niko form 4.
mm, mm.
Kwa hiyo nikafukuzwa. Kwa hiyo mama akaenda anafuatilia nisamehe. Mimi nimekuja kupewa msamaha, nimerudi shule mwezi wa 5 nikapiga tu picha kwa ajili ya kwenye kufanya usajili kwa ajili ya kufanya mtihani wa form 4.
Moja. Mm.
Basi baada hapo nikaambiwa tu njoo siku ya mtihani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyotoka hapo nimeenda siku ya mtihani. Yaani mimi nimeenda tu kuingia kufanya mtihani, nimemaliza basi.
Noma sana.
Kwa hiyo form 4 nzima mimi sijasoma.
Na matokeo yakaja vizuri.
Form 4 nzima hata wanangu wanajua. Ya mimi yani mimi niko pogo hiyo nishamkosti rafiki yangu mmoja.
Okay.
Mimi kwa siendi shule na yeye aende ananigiliza.
Mm. Okay.
Sasa mimi waga nina tekniki zangu. Yaani mimi mtu anaweza kaniona sisomi ila mimi waga mjanja mjanja. Siwaga sikufeli kazi sana.
Mm.
Sijawahi kufeli wala sijawahi kurudi darasa.
Okay.
Hata kama nisipoenda shule miaka 3.
Mm. Chuo tuko vizuri au mtu umemaliza au tu?
Chuo kwenye swala la chuo nilimesoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nimemaliza.
Mm.
Ila wakati naenda mwaka wa tatu mimi nilikosa sehemu ya kufanyia field.
Mm. Okay.
Okay, safu muda huo ndo tena nikawa busy na kufanya sanaa. Sasa kwa nikaona kwa sababu unafanya sanaa afu huko sijafanya field.
Mm.
Kwa hiyo mpaka muda huo inatakiwa mimi nikamalizie tu mwaka mmoja basi. Na nipo kwenye hiyo process, kwa hiyo na Mwenyezi Mungu akisaidia uhai mwakani namalizia ili niendelee na mishe zangu nyingine.
Okay. Mm. Mm. Lakini kitendo unaona kabisa mimi nitaweza kupiga chuo na kufanya sanaa, kuvifanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Ya, nahisi nitaweza kwa sababu kilichokuwa kwa sasa hivi nitaweza.
Mm.
Lakini hapo nyuma nilikuwa nashindwa kwa sababu hapo nyuma nilikuwa na force kuonesha kwenye sanaa nini nilichonacho, niwaaminishe watu kama naweza.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi nitumie nguvu kubwa sana kuwekeza kwenye sanaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaona wahenga wanasema mshika mawili moja umponyoka, sio lazima wewe umeyashika.
Mponyo.
Ila tayari nilikuwa nina chuo na sanaa.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwenye chuo mwaka kwanza na wa pili tayari nilikuwa nimeshamalizana nao, sidaiwi chochote.
Mm.
Kwa hiyo nikaona ngoja kwanza ni force kwanza huku.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi naweza nikarudi kwa sababu huku sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu nafanya poa, watu wameniamini.
Mm.
Kwa hata nikisema nirudi kule naweza nikarudi na pia na huko nikaendelea kufanya kwa sababu tayari nishawaaminisha watu kwamba naweza.
Okay. Tulivyofika Dar, mtu wa kwanza kumcheki ni nani kwenye kupitia wasanii wa comedian?
Kumcheki da, mimi nafikiri nilikuwa naongea na Zaboy before sijaja da.
Okay.
Ya, msanii wa kwanza kabisa alikuwa ni Azaboy, ambaye Azaboy kipindi hicho na ndo alikuwa wanafanya poa.
Mm. Mm.
Alikuwa anashoot na kina J Mondi, sio anafanya nini Azaboy.
Mm.
Kwa ya kipindi hicho kwa ya umepata hiyo.
Alikuwa anafanya kama Baba Levo. Mm. Rayvanny yeah.
Kwa kipindi kile nilikopogo na wacheki wengi.
Mm.
Sasa ile sijui bro mimi na kipaji sasa nilikopogo na chat nani Azaboy, mdogo wangu ukija, na namshukuru Mwenyezi Mungu Azaboy pia na yeye pia ashasomeaga kule home, anapajua.
Mm. Katavi.
Ya kwa nilivyomwambia mimi ni mtu wa sehemu fulani alikuwa rahisi kwao nikawasiliana naye. Kwa hata nilipofika da nilikuwa nawasiliana naye ni yeye.
Mm. Okay.
Ya bla sasa nimeshafika da vipi nataka niende niingie cheka tu.
Mm.
Ananipa njoo siku fulani, saa fulani, muda fulani kwa hivyo. Kwa mtu ni Azaboy ndio nilikuwa nawasiliana naye sana.
Okay. Sasa nipe experience mwaka wa kwanza wa chuo, wakati ndoto yako ilikuwa kwenye sanaa, uliwezaje kumanage vitu vyote kwa wakati mmoja, wakati ndo mwaka wa kwanza, lakini lengo lako wewe sawa, nitasoma, lakini pia kikubwa ni sanaa. Ulishishi vipi? Ukaweka vitu vyako vipi? Ukaenda mwaka wa pili, mwaka wa tatu, watu wameanza kukufahamu hivi ambavyo wanakufahamu, jina limekuwa kubwa, klipu zinaenda zinafanya vizuri. Nipe hiyo experience.
Yaani naweza nikasema kwamba mimi wakati niko mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, kwa sababu nilipokuja da nilikuwa niko less kufanya sanaa.
Mm, mm,
Lakini ni kama vile sasa nilikuwa sifanyi kwa sababu nilipokuja da kwa mazingira niliyotokea mimi aliyosababisha nisiendelee na form 4, yale mazingira ya utukutu au nini.
mm,
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi wakati nakuja da nilikuwa nimeshajiandaa kuviepuka.
mm,
Nilikuwa nimeepuka kukaa sehemu labda mimi nacheza labda PlayStation, labda kwenye pool table.
mm,
Kwa hiyo zile sehemu zote nilikuwa sizitaki kwa sababu nilikuwa sitaki rafiki yoyote.
mm,
Mimi nilikuwa nataka rafiki labda ambaye labda anafanya sanaa. Kwa hiyo kufika tu na kupata rafiki ambaye anafanya sanaa hiyo siku ilikuwa ina ugumu.
mm.
Kwa hiyo ni kama vile nilikuwa bado sijaanza kufanya rasmi.
Lakini nilikuwa naenda tu naenda kuangalia jinsi wanavyofanya stand up.
Mm.
Ni kama vile nikaja nikaacha kwa mwaka wa kwanza wote, nikaja nikaacha.
Mm.
Mimi kwa sababu nimekuja nikisema nimeanza kufanya rasmi comedy ni mwaka juzi mwezi wa mwishoni, kuanzia mwezi wa 11 pale.
Inamaanisha hapo ni mwaka wa pili mwishoni. Okay.
Ambayo yani kama mpaka sasa hivi labda inawezekana na mwaka mmoja naelekea mwaka wa pili. Yani ile kuanza kufanya serious kabisa ya.
Sure. Wakati wewe unaanza uko mkoani, Cheka Tu ilikuwa nafanya poa sana.
Yeah.
Na ilikuwa ni ile generation ya kwanza ya Cheka Tu ya kina Deo ambao wakaja wakavunjika yakatoka makundi mawili Cheka Tu, lakini na watu baki.
Yeah.
Ikaja hii phase ya pili, kwa maana generation ya pili ambao ndo akina Ndalu, akina Zaboi na watu wengine kadhaa. Kwa wewe kama comedian, wapi ambao wewe ulikuwa unaona noma? Generation ya kwanza ya Cheka Tu au generation ya pili ya Cheka Tu?
Mimi nafikiri nilikuwa napenda generation, nilipenda generation ya pili ya kina Ndalo.
Mm. Kwa nini?
Nilikuwa naipenda ile kwa sababu wao walivyokuja hawakuishia kufanya stand up peke yake.
Mm.
Wao walianza kufanya na clip.
Mm.
Wanapost YouTube, Instagram, TikTok, Facebook.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilipenda ile kwa sababu yani nikasema sasa hii kwa maana ukiweza huku huku ukishindwa au unaweza ukaanza kuweza huku afu huku ukaanza kujifunza.
Mm. Mm.
Lakini wale wa nyuma walikuwa wamebeze sehemu moja, ni stand up stand up.
Mm.
Lakini hawa wa pili ndo nikaona hii noma hii. Sasa kama mtu anafanya stand up na clip ile ndo nilipenda ile.
Wa pili hao?
Ya wakina Ndalo.
Okay. Okay. Kwa wa pili wewe ndo walikuwa watu noma kwako wewe.
Ya.
Okay.
Tuza clip zangu kivyangu vyangu ndio kivyangu vyake sema lafudhi.
Mm. Mm. Okay.
Ya unajua Ndalo ya Kigoma mimi Katavi.
Mm.
Ziwa Tanganyika lipo kwao lipo kwetu.
Mm.
Kwetu si kule Waha wengi. Yaani shoti wa jinsi wa, sema wao yani sisi wote kule tunakamia maneno.
Okay.
Yani kwa ile lafuzi zinaendana, yani tuseme hivyo tu.
Mm. Mm.
Lafuzi zote ni sawa. Kwa ndo maana mimi nilivyokuwa naongea tu, naongea kama Ndalo, naongea kama Ndalo.
Mm.
Ilikuwa inikati kwa sababu clip ni tofauti na watu walikuwa na comment, anaongea tu kama Ndalo lakini clip zake pia na yeye ni kali kwa sababu clip hazifanani. Sema tu watu wametoka mkoa mmoja, si unajua?
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa yani sioni kama kuna kitu nilishafanyaga eti kabisa nikakaa chini nikasema ngoja hichi cha Ndalo nikifanya, hapana.
Okay. Okay. Instagram una followers 320,000.
Yeah.
Tunaenda au tumekaa kidogo pale pale?
Tunaenda.
Mm.
Yani kwa mtu mwenye atakuwa labda ananifuatilia mimi kwamba nimetoka wapi mpaka wapi, atagundua tunaenda.
Mm. Mm.
Hapo followers 320,000 ukiangalia nimeposti lini nimefikisha followers 300,000, ni hapo tu nyuma hapo.
Mm. Okay.
Ya ndio nimefikisha followers 300,000 lakini wako 320,000 sigandi naenda. Yani tangu nimeanza kufanya nikaanza kufanya poa, sijagi kuganda. Yeah. Nashukuru watu wanazidi kuniamini, wananikubali, wanazidi kusupport.
Mm. Mm. Okay. Na mara nyingi ukichapa content gani hizo ndo unaziona kabisa hizi zinakimbia jamani. Unajua kila mtu ana content zake.
Yeah.
Kama ukimwangalia Mr. Mwanya akiwachana ma ex huwa zinaondoka sana.
Yeah.
Si ndio? Shafia akifanya na Nanga zinaondoka pia. Kwa kila mtu Ndalo akipiga na Steve Mweusi muondoko unaondoka.
Yeah.
We content gani ukizifanya sana sana huwa zinaondoka kwako wewe?
Sasa kwanza mimi niliweke sawa.
Mm.
Kwanza mimi wakati nafanya nilikuwaga siamini kama ati ni lazima nifanye kitu kimoja kiende kwa muda mrefu, kwa sababu ni kikali, kwa sababu watu wamekipenda.
Mm. Okay. Mm.
Kitu ambacho nishaki kufanya kwa muda mrefu ni kipindi kile labda natembea barabarani naongea.
Mm.
Nikasemaga labda kama isingekuwa watu wanene kutembea polepole, sasa hivi tungekuwa mwezi wa 10.
Mm.
Labda kama kipindi kile hadi Makonda sijui akaposti. Kwa hiyo Makonda alivyoposti ikatembea sana, nikaanzaga kuongea watu wanene watu wanene. Lakini baadaye mimi sidhani kama waga ni mtu nikishoot content labda ku watu wanene ndo nitadumu nao milele.
Mm.
Niko pogo ni mtu ambaye nafanya moja na achana nayo, yani ni kali kali naachana nayo. Lakini kwa labda tuseme sasa hivi nimekuja kushoot hizi za bunduki.
Mm.
Nilishoot moja na Headmaster nikaachana nayo. Steve Mose akanipigia simu akasema, oh, ile kali ile hatuwezi tukapata kali nyingine kutoka pale vitu tukapiga. Kwa hiyo ni kama ndo akawa amenishtua, kumbe pale tukapata nyingine. Kwa hiyo ikabidi ni create tena nyingine. Tukaenda pale tumeshiriki mawazo ndo tukapata nyingine. Kwa hiyo nilivyoona kumbe na hii ya pili kumbe ni kali kutoka kwenye ya kwanza.
Mm.
Sasa ndo ikabidi sasa nianze kutengeneza nyingine, lakini Nikisema ni content gani, mimi kwangu mimi naona zote kwa sababu nafanya ile inaenda, nafanya na Asma inaenda, sijui nikifanya na nani noma, nikifanya na nani noma.
Mm.
Kwa sasa nakuwa nina content nyingi ambazo zozote nikisema hizi niende nazo, naenda nazo tu, haina shida. Sema mimi waga ni mtu ambaye nikifanya kitu kikali naachana nacho afu natafuta kikali zaidi ya hicho nilichotoka.
Noma sana. Umesema kuna ile content yako ambayo unasema kama kusingekuwa na vibonge, yani tungekuwa muda ungeenda mbio pole pole.
Kama isinge kwa watu wanene kutembea polepole. Sasa hivi ni mwezi wa 11. Kwa hiyo nasema kama isinge kwa watu wanene kutembea polepole, sasa hivi tungekuwa mwezi wa 3.
Yes. Okay. Unaamini hiyo ndo content yako ambayo imekutobolesha?
Ya, naweza nikasema hivyo ndio.
Kwa nini?
Ile content nilivyoiposti, mimi niliposti sikutegemea matokeo yake kama atakuwa makubwa. Lakini ile content, unajua watu waliokutangulia wanakaaga wanategeshea kwamba huu noma, lakini ngoja tusubiri kwanza. Yani kuna mtu anaweza kawa anatamani kufanya na wewe lakini anasubiri kwanza kuna sehemu ufike.
Sasa.
Ya kwa sasa mimi nilivyoiposti ile Makonda amekuja ameposti, mimi mwenyewe kwangu imeenda. Nafikiri hata mimi mwenyewe Instagram nilikuwa na followers kama 200 tu. Nilivyopost ile pale ndo, yani ndo ilikuwaga mwanzo wangu, kwa sababu baada ya pale nilikuwa chochote nitakachopost. Chochote nitakachopost baada ya pale, watu walikuwa yule dogo aliyosema kama isinge kwa watu wanene. Kwa hiyo nikaanza kupata na followers kuanzia pale. Yaani watu walianza kuniamini kuanzia pale.
Okay.
Kwa hiyo nyuma nilikuwa nina vicontent vikali vikali ambavyo watu walikuwa hawajaviona. Kwa hiyo mtu baada ya kuona ile, alikuwa akija kupitia anakuta anajitahidi. Anaona kumbe anafanya poa. Kwa hiyo nikajikuta na watu wanaanza kuniamini, naanza kupata followers kupitia ile content. Na Makonda kuposti naye ikanipa engagement kubwa, watu wakazidi sasa tena mpaka Makonda ameposti, kumbe noma. Kwa hiyo mtu anakuja kuangalia ni nani, akija anakuta ni mimi. Kwa hiyo ile baada ya pale sasa, yani wengi sana. Sijua kwenye ma series wengine nikopogo naona tu wanaigiza series zamani. Wengi sana nilikuwa kila nikiamka noma, sijui mara wakina mara Shafii, wakina sijui wakina wengi, yani walionitangulia ni hivyo. Sasa nashindwa kumkumbuka wa kwanza ni yupi.
Okay.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.